Ah, mjomba.
Niambie mjomba.
Safi mjomba.
Kama kawaida jembe limerudi.
Safi safi. Ndio.
Niambie.
Safi mjomba.
Mambo yanasemaje?
Safi, shikamoo.
Mara mbona mjomba uko kinyonge nyonge sana?
Kinyonge kweli mjomba.
Tatizo, niambie tatizo nini?
Si yule mdogo wetu hapa kapotea.
Yaani kapotea? Mjomba, sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi nimetoka zangu kambini.
Ndio.
Sitaki familia yangu mtu yoyote raia leo kawaida waisumbue. Huyo ni serikali.
Sawa sawa.
Sisi serikali. Sasa nieleze mjomba ukweli. Amepotea katika mazingira gani? Akiwa shuleni au akiwa mtaani?
Yaani mjomba, yaani yule kapotea mtaani, shuleni kwenyewe napo hayupo. Nimeenda kote wote na nimewauliza mpaka wenzake.
Walimu uliouliza.
Hayupo.
Sikia mjomba. Mimi sina muda wa kucheza kwa mafunzo yetu. Unapoelezwa wewe ni muda wa vita mnakula gwanda.
Unaingia vitani.
Unaingia vitani. Sio umeelewa vizuri.
Ndio.
Kitendo cha kunieleza hivyo, yaani nasema ukweli. Huyu si ana 18 huyu.
Ana miaka 18 ndio mjomba.
Sasa sikia. Wewe kama yuko kwa mwanamume, yaani huyo mwanamume na familia yake yote chini ya serikali, lazima haiwezekane.
Yaani bora tumkute kwa mwanaume, tumkamate mwanaume, atatuambia yule mtoto kwa nini kamficha, alafu yule ni mwanafunzi. Kesi mara mbili.
Sikia mjomba, mimi sina muda wa kupoteza.
Ndio.
Nitahangaika na wewe dunia nzima, kila kona alokuwepo wewe.
Ni kweli mjomba.
Tutampata. Mimi mwanajeshi atapatikana kwa njia yoyote. Mjomba, hakuna muda wa kupoteza. Unapopewa kazi hakuna kuchelewa. Mjomba, sikia, mimi nimekuja kifurufuru.
Ndio.
Sio?
Ndio.
Mjomba kaweke begi ndani.
Kwa sababu mjomba umekuja na mimi hapa nguvu yenyewe nimeipata. Maana nilikuwa hapa kama bamia.
Mjomba kaweke begi ndani.
Sawa sawa mjomba.
Oh, oh. Yaani wewe familia ya mwanajeshi inachezewa.
Mjomba, ona mafunzo mengi ukifika pale unampiga pale ngumi mwenyewe.
Sio ya kufundishwa hayo. Wewe niachie mimi, mimi ndo nisharudi.
Sawa.
Wewe unasema unakujua kwa mwalimu wake.
Mwalimu wake mimi napajua.
Mimi nataka maelekezo moja baada ya jingine. Mwalimu unamfahamu vizuri.
Mwalimu namjua, mwalimu wao mkuu.
Ndio vizuri nipeleke.
Sasa hizi
Haya, ndio mwalimu.
ndio mwalimu ndio huyu.
Habari yako?
Sawa.
Samahani. Mimi ni mtumishi mwenzio wa serikali. Kwa naomba unitambue na tusaidiane kama watumishi.
Mtumishi mwenzangu wa serikali kivipi?
Mimi ni mwanajeshi, ni mwanajeshi wa WCB Konde Gang Next Level. Sio kule hatuna matatizo.
Yaani huyu hapa ni mwanajeshi. Yupo WCB Konde Boy Next Level. Yaani ni mwanajeshi. Yupo serikalini. Sasa sisi hapa tumekuja hapa mwalimu. Wewe si mwalimu mkuu? Tunamuulizia mdogo wetu anaitwa huu Ndimbo.
Form ngapi? Form ngapi?
Eti form ngapi yule?
Anasoma, tunasoma huku. Shule.
Tumeambiwa ndo mwalimu mkuu ambao mtoto wetu yupo, mdogo wetu yupo hapa.
Sasa niwaambie kitu. Mimi ni kweli ni mwalimu na mimi ndo mwalimu mkuu. Lakini shule yangu hii ni boarding tu. Boarding tu kiasi kwamba wanafunzi masaa yote wapo hapa. Wanafunzi wote nawajua. Huyo huu nini?
Ndimbo, huu Ndimbo ambao tumeambiwa sipo hapa.
Usikia nani mtumishi? Mimi hapa nikushauri kitu kimoja hapa ninavyofikiria. Hebu angalia katika rejista zako. Utamkuta huu Ndimbo.
Simfahamu kaka.
Nguo alizovaa siku ile nilivyoenda hizi hapa hivi hivi. Mwalimu mkuu nimekukuta mimi nilipokuja kumwangalia hivi.
Hapana.
Ndio.
Kuvaa nguo sio tatizo.
Kwa vile mimi mwalimu unaweza kuwa unaniona tu hapa na hapa, lakini sio wanafunzi wangu huyo. Ajaribuni shule nyingine.
Kwani hapa ni Saku? Saku.
Ndio.
Eti.
Naona mtoto daycare. Ah, okay, vizuri. Sasa sikia mwalimu, unatusaidiaje katika hili?
Sina mwanafunzi huyo. Kwa ushauri tu. Kajaribuni shule nyingine kwanza.
Kwani hii shule hapa kuna shule nyingine hapa karibu?
Ndio. Ipo huko Sakuilulu.
Sakuilulu.
Ah, sikia ngoja kitu moja. Mimi mwanajeshi. Sio?
Ndio.
Siku zote mwanajeshi hana muda wa kupoteza pointi yoyote katika jambo. Sio? Huyu tutampata kona zote za hii dunia. Hawezi kucheza na mkono si serikali, sio wajeda.
Ndio.
Haina shida mwalimu.
Haya bana. Alafu basi
Ila sikia, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua tunaondoka mwalimu, lazima tumpe ukweli.
ndio.
Mwalimu huyu ni mtoto wa kike, alafu mimi wewe na mjomba sio wote wazazi.
Ndio.
Sio? Si hatujui labda yuko kwa mwanamume au kabako kwa uwawa. Kwa hiyo hata wewe ukipata fununu
Tufikishie.
tueleze tu.
Alafu wewe mwenyewe mzazi kama kawaida, basi hata nani kidogo tutafute tafute. Bana kashafika huku, sisi tunakuja tunamchukua mdogo wetu.
Sawa, haina shida.
Fanya hivyo bana mwalimu.
Karibu.
Mjomba, siku nyingine wewe mwanajeshi yoyote, unasikia?
Ndio.
Yaani ukimaliza pointi zao utakuja kulipuka.
Twende basi mjomba.
Ondoka karibu.
Wafanyakazi wote wa serikali wangekuwa namna ile kama anavyosema yeye mfanyakazi wa serikali, ingekuwaje hali ile? Anyway.
Waulizia wale. Wadogo zetu wa mjambo. Marhaba. Eti mnamjua huu Ndimbo? Kwani mpo form ngapi?
Mwana
Shule gani?
Saku.
Oh, nyinyi mnasoma shule Saku eh? Okay, vizuri. Sasa naomba nyinyi watoto kwanza msome kwa bidii, mnaelewa vizuri?
Ndio.
Lakini shule ndio kila kitu. Mimi mwenyewe mpaka nimekuwa mwanajeshi wa WCB wa safi. Mmeelewa vizuri? Kwa hiyo naomba huyu mtoto mkimuona popote, yani toeni taarifa. Mtoe taarifa kwamba jamani, kuna mtoto alipotea, tumemuona. Sio tutakuwa mmeelewa vizuri, si ndio? Jomba.
Nyie mimi mtanisahau. Huyu.
Sawa kabisa.
Mkimuona nioneni mimi au muone huyu. Bwana kaka tumemuona. Mungu Ndimbo. Mungu nani?
Ndimbo.
Masomo mema. Kwa hiyo mnarudi nyumbani sasa.
Sasa basi, haina shida.
Sasa. Nyie ndo
Ate.
yani.
Unajua wao watoto wangetusaidia sana.
Hawa ndo walimu wa baadaye. Sasa nashangaa yule mdogo wetu mpaka sasa hivi hatumuoni.
Na rais wa si mwanamke.
Mwanamke.
Ngoja, marais hao, marais hao.
Hawa wanaume wote madogo.
Sasa twende wapi mwana?
Yaani mimi mpaka sasa hivi hapa nishachoka mpaka kuchoka. Sasa tutafanyaje sasa? Twende kwanza huko tukaangalie shule nyingine.
Haya.
Hii sawa. Hawa wapi?
Haina shida. Sema kuna Masai mmoja mlinzi nilimuona mtaani kule.
Wapi?
Yule tungempata. Da, mkono.
Hapo wale si wale ndaga shule wale.
Wewe wale Masai wanaenda shule. Tuwapata wale mwananchi. Kila jambo lilikuwa.
Labda Masai anaweza kujua.
Muulize.
Sabai.
Baba.
Safi.
Sabi.
Sasa baba yo, wewe si upo hapa unalinda linda. Hapa kuna mwanafunzi wetu hapa tukao mdogo wetu tunamuulizia hapa anaitwa huu Ndimbo.
Ndio hiyo wanafunzi mmepita nyingi sana huku.
Hujamwona?
Hajaona.
Anasoma huku.
Sijui hajaona. Hamna.
Eti.
Sikia Masai, kwa hivi sisi tunamtafuta mdogo wetu.
Unajua nilivyokuja nilipoona hizi frame za shule, au nilikuona nikajua wewe naenda kuwa ni mlinzi hapa. Si ndio? So unatafuta ugoro, unatafuta kisu.
Natafuta ugoro.
Ugoro upo, utapata, wewe toa shaka.
Ah, wewe
Cha msingi yani huyu mtoto wewe hujamuona akitoka.
Hajaiona.
Hujaiona?
Hajaiona.
Na hata kwenye ile kufagia fagia ile kuna watoto ile asubuhi wanafagiaga humu.
Hajaiona.
Haujamuona?
Oya, jomba sikia ngombe, hiki cha kike tayari. Sawa.
Na mpaka sasa hivi unajua tushatembea shule nyingi, mimi mpaka sasa hivi miguu yote nahisi hata kuingia ndani.
Ah, huyu Masai mimi wote ndio.
Basi Masai.
Basi fresh Masai. Ukipata jina lake vizuri, tueleze tuko sawa. Ah, si mambo tu ya kawaida.
Unajua mwenyewe bwana. Wewe vipi bwana? Na nakwambiaje? Miguuni isikukute huko. Miguuni isikukute huko. Utoke huko. Mbwa wewe. Nisikukute nikirudi nakwambia.
Ah, mjomba, huyu mtoto tukimpata lazima atueleze kwa nini anatupa mateso kiasi hiki.
Yaani mjomba. Nami?
Wewe kwa tupumzike.
Yaani hapa mjomba mwenyewe nipo hoi sana. Nipo hoi hapa nimechoka. Yaani mpaka sasa ningemkamata huyu. Yaani mimi nitamkata hata kidole au mkono naondoke nao.
Shule atakayoipata atajuta kwa nini kaondoka nyumbani na kwa nini kaenda huko alikoenda.
Mimi miguu yote hapa nisikie nafanya nini?
Alafu mjomba, kama wewe fundi wewe juu anasema oh, huyu ashatumjua. Sasa mjomba wewe mwenyeji na kuwaje tunamkosa?
Unaweza ukawa mwenyeji na usipajue. Kuna chochoro, mji sasa hivi unabadilika.
Sikia mjomba. Ngine maji nini, yule na kiu sana.
Mjomba kazi. Na Nakwambia kazi. Mimi wakati nachukua kule, wewe umeniangalia tu pale.
Mimi najua mjomba lazima uchukue kwa sababu sisi timu moja.
Kwa hiyo maji moja na mtu mmoja. Nyie jeshini kwanza nyie mmefundishwa vitu vingi sana.
Si kule tunakaza kule, yani kama unaweza kupata maji kidogo mpaka baadaye. Jambo lakini leo tunatembea sana mjomba.
Mnakaaga siku 7 kutokula, mnakaa siku 7 kutokunywa maji, mnakaa siku 7 kutokuvua buti, mnakaa siku 7 kutokuvua hizo jezi zenu.
Mjomba, nigee maji. Nigee maji.
Tena mjomba, samahani. Mimi nachukua unaniangalia tu pale bwana. Nikakwambia kabisa mjomba maji, unaniangalia.
Mjomba, mimi nakunywa kidogo tu.
Haya maji bwana mjomba hapa upati. Kwanza nyie jeshini mmefundishwa vitu vingi sana nyie.
Si kule tunakaza kule, yani kama unaweza kupata maji kidogo mpaka baadaye. Jambo lakini leo tunatembea sana mjomba.
Sasa kaza, mimi mwenye raia, mimi ndio inabidi nilegeze.
Na mjomba sikia.
Haya maji
Wewe umeamua kunikazia. Ndio.
Haya maji hapa upati.
Mjomba, ongea basi maji kidogo mjomba.
Nitapaliwa mjomba. Wewe kaza. Haya maji ya mtu mmoja sasa.
Okay, poa mjomba.
Wewe nenda.
Fresh. Haina shida.
Wewe nenda, wewe mwanajeshi gani?
Haina shida.
Mwanajeshi gani unashinda kukaza bwana? Wewe nenda huko bwana wewe.
Unaelekea mimi. So haupo sahihi, lakini fresh.
Mimi nakunywa maji yangu wewe. Mwanajeshi gani unashinda kukaza?
Poa.
Hapo unasema umeenda Iraq kupigana vita. Wewe unaweza kupigana vita mwanajeshi gani? Maji tu kutoka imani.
Hao mambo sio ya kawaida.
Tembea bwana mbele huko. Mipombe hiyo ndio inakufanyisha hivyo. Bwege wewe. Yaani kwamba hawatuelewi. Ha! Yule si huyu yule. Alafu lipo na Hashim Thabiti. Sasa ukitoa mtoto sasa atatoka kama kuchi. Hii itu yenyewe na migoko naenda kumuita mwanajeshi yake ya Mungu.
Mambo ya kwanza menu. Jeshi na nyuma.
Da, yaani mshikaji wangu kavu kishenzi rafiki yangu wewe. Yaani hapo unasema wewe mwanajeshi. Wewe unanitagisha kule unaniambia pita hivi, mimi napita hivi tukije kukutana kati. Alafu kukutana kati kwenyewe unakuja huku unasonga ugali.
Wewe ndio ndio unazingua.
Sio hivyo, sasa mimi ni kula wewe, jali kwanza familia. Yule dogo, sasa unafikiri sitampatia wapi? Alafu unasema wewe mwanajeshi, mwanajeshi gani? Wewe mwanajeshi unasema upigana vita vya maji wewe. Bora mimi raia mwenzako mimi nakaza.
Mimi mwanajeshi wa WCB ngozi. Yaani mimi WCB next level.
Hivi unajua kama mimi mdogo nimemuona kule yupo na mshikaji Toru mrefu kishenzi unamwangalia hivi.
Eh?
Mimi nimeogopa kumuingilia na kuangalia yeye sikuoni. Au unataka mimi nipigwe kule?
Sikia. Yaani sikia. Yaani hakuna gani. Hii.
Yaani wewe jamaa kavu kishenzi.
Twende twende twende.
Sasa mimi je ningepigwa kule mwanangu? Na kutegemea wewe mwanajeshi.
Hashim Thabiti.
Jamani refu ana kuzoko kishenzi.
Sasa utaone show yangu.
Bwana wewe.
Mjomba, tulie ukaone show.
Je, mimi ningechezea mipigo kule.
Nani?
Mimi ningepigwa kule.
Hashim Thabiti.
Kimbia yangu, kimbia. Kimbia yangu. Kimbia. Kimbia, kimbia. Kimbia, kimbia yangu. Kimbia, kimbia. Kimbia. Kimbia yangu, kimbia. Kimbia.
Hapa amesimama na jamaa mmoja mrefu kama Shabiti. Mimi nakuja kukustua wewe hapa. Hapa, umeona? Yule kasimama hapa, yule mwingine kasimama hapa. Umeona?
Sasa mbona hayupo?
Wamesimama kweli hapa, labda ameondoka.
Oh, usitaki kunichanganya kichwa changu. Wewe umenitoa kule ukasema kwamba umewaona hapa si Shabiti si bonge ya janti.
Mimi nimeenda kuita kule, labda nilipofika hapa ndo ameondoka. Sasa mjomba, mimi si nimewaona yule mmoja Hashim Thabiti kabisa, ana migoko hiyo.
Mjomba.
Hapa ndo alisimama hapa.
Hebu niangalie vizuri. Niangalie.
Sina kuangalia mjomba.
Niangalie bwana. Mbona huu mdomo mjomba una mafuta?
Labda majasho wakati nakimbia.
Jasho mdomoni.
Ndio majasho.
Sikia, mimi sio mtu mdogo mjomba. Mimi jeshini nimekuwa kwa muda mwingi.
Simama mpaka huko.
Hebu tulia.
Sasa nini mjomba, mbona tuanza kusatiana mjomba?
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Oh.
Mjomba nini sasa?
Tulia.
Sasa nini sasa?
Mjomba.
Angalia sasa.
One. Hii ni nini? Hii.
Nini ni leo si jumba la panya, panya wamefanya kama nyumba yao hii hapa, wameiba huko maandazi wamekuja kuniwekea mimi mfukoni. Mimi sina baada ya kuvaa nguo asubuhi hiyo.
Yaani tunahangaika na njaa, kumbe una maandazi.
Nini mkwambia hao panya wameiba huko wamekuja kuingiza mfukoni, msimuona? Sasa mambo gani sasa mjomba? Ukila hapo umekula mate ya panya, shauri zako sasa mjomba.
Na mfuko huko umejaa. Sasa hivi yako maandazi.
Ndio hivyo panya.
Yako maandazi manne. Wakati huu unajaa hadi juu.
Panya kala humo.
Mjomba, sikizo, sio kuletea mimi mambo ya ajabu ajabu. Sio kuletea mambo ya ajabu ajabu mjomba, na kuyo hapo sio kuletea mambo ya ajabu.
Sasa mjomba ya rafiki yangu wewe. Mjomba, mjomba mambo kupigana pigana mjomba, mimi si mind mjomba.
Tulia.
Sikia mimi usiniletee mambo ya kijinga ujue mjomba.
Nisikilize. Mimi wote
Maandazi umechukua hapo hapo unachukua ujue mjomba. Usiniletee mambo ya kijinga ujue.
umesikia wewe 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 sio kuletea.
Mjomba, mjomba. Hapa. Nyie mnauaga ni lakini. Kwani mimi sikuogopi.
Mbona kimbia? Rudi sasa. Mbavu. Mimi kana njaa wewe ule. Tuonane huko huko.
Ah, anko. Ah, na wale nimewahi mguu kutoka kweli mtume kauombea.
Ngoja. Unafanyaje?
Ah, chakula cha jumuiya hii. Chakula cha jumuiya siku zote. Lazima. Kama umetoa kitu basi. Wewe sio poa. Anko, nini sasa masiara hayo bwana, ushaanza masiara yako unajua anko. Mambo gani anko? Wote kula unajua masiara mengine hayo hata haifai bwana anko bwana.
Naomba sikia.
Nini bwana wewe bwana anko?
Hata mimi sikukufanyia tabu kwa maandazi yako. Unakumbuka eh?
Wapi sasa?
Wewe sikuwa umekaa nyuma, mimi wewe niko wewe.
Yeah.
Wewe unakula maandazi.
Anko yale masiara tu anko tuko tualeteana kwa hiyo mwenyewe umeona.
Na wewe pia nakufanyia masiara.
Anko kama uchafu sasa.
Kumbuka wewe maji yako wewe. Wewe ulikuwa maji yaani ulikuwa unaona kama ni gili sana.
Sasa
Mimi uliniona kama mwanadamu, maandazi yako ukaninyima. Umekaa nyuma unakula moja na kuona.
anko yale si masiara tu tuko tualeteana yale anko.
Na mimi pia nafanya masiara.
Mjomba ni mama anko, sio kwenye chakula kama hivi dhambi.
Ah, mjomba sikia ng'ombe mmoja.
Anko.
Na maandazi ni wapi?
Yale mimi ninakuta tu mfukoni anko bwana, masiara tu yale.
Na mimi pia nimekuta kwa mkeka.
Sasa mbona maliza anko bwana? Mbona maliza sasa?
Hapa simalizi. Yaani kwa vile mjomba.
Anko.
Leo usinivumie mjomba wa jeshi.
Ndio wanajeshi sasa.
Mambo ya kuvurugana sasa hivi sipendi.
Sasa mwanajeshi gani sasa?
Wewe kunywa maji kwanza.
Sasa mimi ninywe maji mimi sijala anko bwana.
Chukua kunywa. Mjomba chukua maandazi.
Maandazi yale pale mimi nimeyakuta mfukoni tu bwana anko bwana. Masiara kwenye chakula tu anko. Anko. Anko.
Mjomba tulia.
Mjomba tulia.
Anko. Unajua mjomba.
Ujua unapomfanyia mwenzio jambo ambaye mnahangaika pamoja ni baya. Wewe kwanza ulianza maji utaki naye. Baadaye unakuona
Yale mimi nimekuta tu mfukoni yale mandazi yale anko.
na mandazi, na mimi naona mandazi.
Hapo masiara yako unajua mjomba ni mama anko.
Jomba, mzigo.
Anko. Hii chakula tu zambi unajua kishenzi ya mwanangu.
Zambe.
Anko. Anko namaliza bwana.
Jomba sikia, usiingilie sekta zetu.
Anko.
Hii sekta ya wewe, sekta yako mandazi na maji.
Tulia basi.
Mimi sekta ya ugali samaki.
Kwa hiyo unanikazia anko, si ndio?
Niache.
Kwa hiyo unanikazia.
Nipate nguvu nikaanze kucheza nao wanaoleta upuzi na shida nao.
Anko. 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 Poa. Hamna noma. Mimi nitakupata tu. Hicho chakula tu hicho.
Wewe endelea kunipata. Utanipata tu, mimi sina shaka.
Hicho chakula tu.
Wewe shida sikunipata. Sisi tunatafuta mtu mmoja. Alafu tunakuwa tuna ubinafsi binafsi. No. Haina shida. Ndio maisha tunafanyaje? Mtu anasema
Anko. Naona wanajiburudisha kidogo.
Kwa hiyo ndio mwananiangusha.
Hamna anko.
Kwa tukifanya hii jambo kwa ushirikiano, yaani mapema mtoto tunampata. Sasa wewe mama unafanya hivyo.
Unajua mjomba, kwa sababu gani mimi nimekuja hapa au yote tuyaache. Unajua mjomba, mpaka sasa hivi mimi nimekuja kuomba msamaha hapa. Kwa sababu gani? Sio wenyewe mpaka sasa tuna hali ngumu. Hali ngumu hiyo kwa sababu gani? Mtoto wetu yule mdogo wetu bado tunamtafuta hatujampata. Alafu je, tuje tugombane sasa hivi tutampataje ndugu yetu yule?
Uomvi wewe ndio unasababisha. So kitendo ulichokifanya mjomba sio kizuri.
Najua ndio maana nimekuja kuomba msamaha mjomba.
Mimi nimechukuliwa kwa sababu wewe. Lakini kama ni puzu puzu wengine mimi mtu wa vitendo tu, siongei sana.
Najua, alafu mjomba ni mama.
Mama ni mama, mjomba ni abaki kubaki mjomba.
Ni mjomba.
Ndio huwa tunatofautiana tunapoenda mahali watu.
Ni kweli. Ndio. Sasa mimi nimekuja kuomba msamaha kuhusu ile issue ile iliyofanyika.
Nikusamehe umefanya nini mjomba?
Kwa yale ya kule, yale kwenye maandazi kule.
Yapi? Unakiri kwamba ulifanya upuuzi.
Nakiri.
Sikia mjomba, sisi tushafundishwa kambini. Sawa? Kosa ni mara moja, msamaha ni dakika. So kama mimi ningekuwa na kinyongo, mimi ningekutia tu bastola.
Kweli.
Sio unaelewa vizuri.
Yaani sasa
Yaani kwa sababu umekiri vizuri. Na wewe ni damu yangu na roho pia ni damu yangu. Mjomba, tuendelee na mapambano.
tuendelee kumtafuta mdogo wetu.
Yaani mjomba sasa hivi ndio umeniibua, tuendelee na mapambano.
Yaani tuendelee kweli kweli mjomba. Maana ile damu ni damu nzito kuliko maji. Bora tu mke wako apotee.
Mjomba, kiume kikipotea mjomba ni hatari. Unajua sisi tuzoea kule tunasema mguu moja masaa 8. Mguu moja unaona
Kweli. Sasa unafikiri tukimwacha kule unafikiri itakuwaje mjomba?
Mjomba inakuwa haipendezi.
Sasa
Na mjomba sikia. Wacha mimi nijikoki nifanye mambo yangu.
jikoki mjomba. Ni kweli.
Yaani yule mtoto popote atapatikana.
Na atapatikana kwa sababu sasa tushakuwa jeshi moja. Tunampata.
Yaani tutampata. Sisi tusio na mtafaruku sisi wenyewe.
Haifai kugombana.
Sasa tukishakuwa maadui, hao maadui wengine tunawapa nafasi.
Unawapa njia. Mjomba unazipiga hizo. Hai.
Jomba acha nijikoki tuondoke.
Jikoki tuondoke bwana.
Kwa hiyo hii kuna siri nyingi sana humu.
Na tukimpata yule mjomba, yani tuue kabisa.
Ombe. Jomba.
Kwa sababu unajua mpaka sasa tushangaika sana mpaka anafanyisha mpaka tunagombana wenyewe kwa wenyewe, unafikiri inakuwaje mjomba?
Jomba rende.
Wenzetu.
Kona zote utasema tu.
Kama kawaida. Hapo jambo. Ngoja kwanza dogo, mbona utakukimbia?
Hebu ngoja subiri. Acha kutuletea mapenzi.
Dogo. Hivi hapa hujamuona hapa kisichana hivi kimwanafunzi hapa kimepita pita hapa au kimeenda hivi sio huku?
Msichana?
Msichana.
Mwanafunzi mimi simjui na sijaonana naye.
Sikia, kuna mtoto wa shule ambaye amepotea tu atoka huko atoka hivi. Yaani sisi tunamtafuta yeye. Wewe hujamuona mchana.
Sijakutana naye. Je, una uthibitisho wowote?
Kithibitisho kipo, picha.
Hebu unaweza kunionyesha?
Naomba simu yangu.
Simu yako ulinipa?
Nilikupa au simu naomba hapa uongee na mtu. Hapo mchezo gani huo? Tangia lini kwanza, umeanza lini kwanza? Ukakaa na simu za watu.
Ulinipa simu.
Nimekupa bwana simu yangu bwana, angalia bwana.
Unajua mtoto mimi.
Bwana. Ngoja kuna picha yake.
Hebu nione, labda nitamjua. Mbona beti low?
Jomba. Chaji bwana.
Eh?
Oa, wajomba, mimi nawaacha.
Chaji imekata. Ngoja hapa sasa labda inaweza kawaka.
Wewe sikia, umemuona hujamuona?
Twende chaji. Mimi sijamuona lakini nendeni huko.
Muangalie, muangalie.
Chaji imekata sasa.
Nikimjua nikiwaambia wajomba.
Sikia mjomba. Wewe mjomba, akili zako hazina akili. Haiwezekani tuko kwa umeme alafu wewe simu unasema haina chaji.
Kuwepo na 100% labda uliweka mfukoni kwako imejipiga humo imeisha.
Wewe kuniambia kwamba koti lina nyonya chaji wewe.
Si unajua hizi simu za kuna nini za kuperuzi?
Sikia mjomba, usinichanganye. Wewe mjomba, sikia, usinichanganye.
Mjomba.
Yaani tunateseka, tunazunguka, wewe ukielezwa nacho simu hutaki kuchaji mjomba.
Mjomba. Mjomba sasa nini sasa mjomba?
Sasa kwa nini mjomba simu unataka kuchaji? Unajua mjomba, usinichanganye kichwa changu.
Mjomba nisikilize mjomba, naomba nisikilize. Hii simu labda imejipiga mfukoni kwako imebana.
Ile kwa nini simu hujaweka?
Mjomba ya pili hiyo.
Kwa nini hujaweka simu chaji?
Ya tatu hiyo.
Mjomba usinichanganye.
Nitakuzingua.
Ndio mimi nitakuua ujue.
Nitakuzingua, sema naogopa cheo chako.
Usichanganye. Mambo hayo yote unatafuta wewe. Simu weka chaji. Kwa nini hujaweka simu chaji?
Ya nne. Mjomba nitakuzingua unajua mjomba.
Kwa nini hujaweka chaji?
Angalia.
Kwa nini simu hujaweka chaji wakati unajua tuna zoezi la kuzunguka dunia nzima kumtafuta mtoto?
Twende basi kule tukanani basi mjomba.
Usichanganye wewe mjomba.
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Chaji uweke simu.
Mjomba. Wewe unasemaje?
Mjomba, tuondoke.
Nini? Sasa sikiliza, niachie, niachie. Niache.
Tuondoke.
Niache sasa.
Huo unaweka simu chaji.
Na wewe uwe na akili. Wege nini?
Wewe simu unataka kuweka chaji.
Unaona?
Kwa hiyo je,
Twende sasa.
simu zinawekwa chaji ili sisi tuishi
Siuende sasa, simu inakotaji uweke mwenyewe, tembea na chaji yako.
kwa utamaduni mzuri.
Angalia.
Oh, chaji uweke.
Nakupiga. Twende ukainuka. Hapo nasema wewe mwanajeshi. Mwanajeshi gani legelege unadondoka dondoka ovyo. Dondoka. Wege nini? Wewe mwanajeshi.
Habari ya saizi.
Salama.
Sasa dada, samani, umeona uji huu? Sisi tumemtafuta ndugu yetu. Ni mwanafunzi kapotea tokea juzi, nyumbani haonekani. Sasa hapa sijui wewe unaweza kukutana naye, ni wa kike lakini.
Mwanafunzi.
Yaani ana muda mwingi ametoweka katika mazingira ya ajabu nyumbani. Sasa kwa hatuelewi tukaelekea wapi.
Utuambie tu yani, maana yupo sehemu fulani, sisi tutaenda.
Ila mimi waga kuna sehemu, kuna njia nikipita, kuna sauti waga naisikia kama kuna mtu ambaye anapigwa ndani, afu ni mwanamke. Labda sijajua kama ndio huyu ndugu yenu au vipi.
Ni sauti ya kike ya mtu mzima au binti binti?
Ya kibinti.
Ndiye huyo huyo.
Kweli? Yaani ndio huyo.
Tungeomba siku moja tupeleke.
Utupeleke au sio?
Niwapeleke?
Sio kazi kubwa.
Kuwapeleka mimi siwezi kuwapeleka. Yaani hapa mimi nawaelekeza tu mwende wenyewe. Mimi sitaki ushahidi kabisa. Yaani kitu ushahidi sitaki.
Ushahidi wa aina gani? Yaani sisi tunataka unajua iko hivi. Unaona hizi nyumba zote zinafanana. Sasa tutashindwa sisi ufike kujua ni wao tupeleke mpaka getini. Unajua
Mm.
Alafu ukija kuzingatia hizi nyumba za hapa zote hizi zimebanana. Hasa hata kumwelekeza mtu ni vigumu kufika. Bora hata twende wote, unatuambia bwana geti hilo hapo. Si hapa tunafika tunagonga. Lakini sio hivi hivi kwenda pale unamuelekeza mtu.
Sawa. Nitawasaidia. Nitawaonyesha. Lakini sitaki mje kunitaja kunizungumzia kama mimi ndo nimewaonyesha pale.
Siri ya jeshi inaisha jeshini. Tunakutaja wewe. Sisi tunafika tunamchukua mtuhumiwa wetu tu. Wewe utabaki salama sana. Tupeleke.
Na huyu ni mwanajeshi, usimamona huyu. Mwanajeshi kabisa. Wewe twende tupeleke, unatuambia bwana hapo wewe unarudi zako sio mbaya. Itakuwa vizuri.
Nini huko? So, wow, ya unachezaje na wanafunzi?
Sasa.
Ah, ndio yuko nyumbani.
Habari yako? Sawa, kwema. Poa.
Oya, wewe sikia, mtoto wetu kwa.
Mtoto wetu yuko wapi?
Tunauliza mtoto wetu yuko wapi? Usitaki kutuangalia kama mambo sio hapa, sio hapa ndio kitu gani?
Tulia.
Pumbavu kabisa.
Tena ndo unampoteza masomo.
Sema yuko wapi mtoto wetu? Shenzi kabisa.
Tulia.
Takuua.
Tulia.
Sema yuko wapi mtoto?
Tulia.
Wasubiri basi nasema basi.
Tulia. Mtoto yuko wapi? Mtoto yuko wapi? Mtoto yuko wapi? Tuambie. Yuko wapi mtoto? Mtoto wetu yuko wapi?
Nilikuwa ndani
Umemwacha ndani?
Ongea mtoto yuko wapi? Unatuambia habari za kumwacha mtoto ndani, shenzi kabisa wewe.
Mtoto wetu yuko wapi? Mtoto wetu, mtoto yuko wapi? Mtoto yuko wapi? Mtoto yuko wapi?
Sema mtoto yuko wapi? Sema mtoto yuko wapi?
Mtoto yuko wapi? Tulia sasa. Tulia.
Ngoja bwana. Hapo wewe unatufanyia uhalifu halafu unakuwa na kilemba, sio? Unatufanyia kilemba hiki eh?
Ah, jeuri.
Pumbavu kabisa.
Jeuri, tulia. Vizuri. Ah, tulia nitakunyonga. Hapo hapo tupo.
Sema mtoto. Sema mtoto.
Tulia.
Sema mtoto.
Wewe tumfunge kamba.
Mtoto yuko wapi? Sasa. Tulia.
Unaita salamu, unaita salamu. Unaita salamu. Unaita salamu.
Mtoto yuko wapi? Sema.
Mfungie, mfungie na kilemba chake.
Tulia.
Mfungie hivyo hivyo. Bwege. Nyinyi ndio mnaharibu watoto wa shule nyinyi. Funga vizuri. Weke tayari hapo.
Wewe unaishi na mtoto. Yaani unaenda kutorosha mtoto shuleni.
Tulia.
Udadadeki.
Tulia, mjomba. Huyu mbona atatuambia huyu leo huyu?
Sasa mimi sishaambia lakini ama mimi
Wewe usiongee tena,
Leo utatuambia.
pumbavu.
Tuambia leo.
Tulia.
Tulia, tulia. Tulia, nyosha mkono. Unalia. Kuna mzazi wako hapo umefiwa. Umefiwa. Tulia, bwege.
Jomba, funga, changamka haraka haraka.
Huyu mbona hapa chapu hapa?
Pumbavu.
Bwege tu huyu.
Jomba, wewe unajichukua kabisa.
Tayari.
Pumbavu. Amka juu.
Amka, bwege.
Amka juu.
Ah, mjomba ngoja tuikate.
Amka juu.
Ngoja ngoja atafungua.
sasa mimi na wewe mbona umeshika mkono mimi natembeaje hivyo?
Wewe unatuletea sisi mambo ya ajabu ajabu.
Mimi natembeaje sasa hivi mpaka
Unatuletea mambo ya ajabu ajabu.
Utatembea tu wewe.
Unatuletea sisi
sasa
pumbavu.
Amka, bwege wewe.
Penzi kabisa. Utatueleza.
Twende amka.
Hebu amka.
Hapo. Shamba nimeona unatuchanganya sisi.
Mtoto yuko. Mtoto.
Piga wewe. Utatuambia. Twende. Ongoza.
Yaani sema wewe mtoto yuko wapi?
Wewe ndio utatuambia. Unatembea na watoto wa watu, nyinyi ndio mnaharibu watoto wa watu.
Yaani wewe
Piga. Piga tu. Na watoto wa watu. Kimbia. Mbona unanipigia mimi?
tulia.
Ngoja rudi huku na mimi.
Huyu.
Klo, wait. Klo, klo, klo. Klo.
Wewe klo.
Piga wewe. Wewe. Take. Klo. Klo, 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 klo.
Hebu klo.
Wait, wait.
Klo.
Piga. Klo.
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 Haya, twende.
Uta.
Twende.
Wewe simama.
We.
Wasimama.
We.
Wasimama.
We, we. Klo, klo, klo. Klo, klo. Klo. Klo, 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 klo. We, klo. We. Ah, utaki kuimba. Utaki kuimba. Imba. You are
Imba. Imba. Imba.
Imba. Imba.
Mtoto yuko wapi?
Eh.
Mtoto yuko wapi?
Sijui alipo.
Mtoto yuko wapi?
Ulivyosema We.
Mtoto yuko wapi?
Mtoto yupo wapi? Mtoto yupo wapi? Peleka. Unatania? Unatania? Eh. Beba. Beba, beba. Peleka. Beba, beba, beba. Beba. Haya, twende. Eh.
Simama juu.
Simama juu.
Simama juu.
Simama.
Simama.
Eh, simama. Eh.
Kula, kula.
Mpe, mpe. Leta.
Tena. Mtoto yuko wapi?
Ngata. Ngata, ngata.
Mtoto yuko wapi?
Ngata. Mtoto yupo wapi? Ngata.
Sema mtoto yuko wapi? Mwambie.
Mtoto hayupo.
Utasema
Mtoto yupo wapi? Mtoto yupo wapi?
au nimlishe mchanga huyo.
Mchanga.
Mtoto yuko wapi? Eh?
Mchanga hapo tu.
Eh, jeuri. Mtoto yuko wapi?
Mchanga wacha.
Eh?
Tumlishe majani.
Ndio mtoto yuko wapi?
Eh? Hujui eh?
Pumbavu.
Utarudia? Twende. Twende tena. Bado.
Abande amke, amka juu.
Amka.
Simama.
Huyu kichula chula. Twende kichula chula.
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Eh.
Pana simama juu.
Mtoto yupo wapi?
Mtoto yuko wapi?
Wewe. Mtoto yupo wapi?
Tunaongea na wewe kwanza, mtoto yuko wapi?
Eh. Mtoto yupo wapi?
Huyu hivi huyu mbona jeuri huyu?
Simama juu. Kweke. Haya twende. You are really, twende. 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 Utatuambia. Wewe. Sasa umeona? Ngoja. Ingia, ingia. Ingia. Eh. Ingia. Twende, twende, twende. Twende, twende, ogelea. Oga, oga. Oga, oga. Oga, oga. Oga. Wewe, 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 wewe. Ha? Una wewe. Wewe. Ba. Oga, oga. Oga, sema. Ogelea. Njoo. Afande. Afande njoo, unamwona huyo? Ogelea. Afande mbona ogelei? Eh? Oga, oga. Mwambie. Mdogo wetu yupo wapi? Mdogo wetu yupo wapi? Mtoto yupo wapi? Bado sabuni tu. Mtoto yupo wapi?
Mtoto yuko wapi?
Wewe, mtoto yupo wapi?
Mtoto yuko wapi?
Mtoto yupo wapi? Eh? Mtoto yupo wapi? Mtoto yupo wapi? Mtoto yupo wapi? Mtoto yupo wapi?
Mtoto yuko wapi?
Eh?
Mtoto yuko wapi?
Mtoto yupo wapi?
Mtoto yuko wapi?
Eh?
Mtoto yuko wapi?
Mtoto yupo wapi? Wewe utatuambia, lete.
Yala, pande.
Tulia.
Hapana unipiga mimi huku.
Mtoto kwa, sema mtoto kwa.
Mtoto yuko wapi?
Mtoto kwa.
Eh?
Mtoto kwa.
Mtoto yuko wapi? Wewe.
Oje mnanionea oje.
Mtoto
Mtoto yuko wapi? Mtoto yuko wapi? Wewe, mtoto yuko wapi? Mtoto yuko wapi? Mtoto yuko wapi? Mtoto yuko wapi umempeleka wapi? Eh?
tuambie yuko wapi? Sema yuko wapi? Yuko wapi?
Wapi?
Tulia.
Ngoja. Mtoto yuko wapi? Mtoto yuko wapi? Eh?
Piga piga.
Mtoto yuko wapi? Oga. Oga oga. Geuka.
Piga. Piga.
Eh, yuko wapi? Mtoto yuko wapi? Wewe utatuambia. Wewe leo. Mtoto yuko wapi? Mtoto kaenda wapi? Umempeleka wapi?
Yuko wapi?
Mnaharibu wanafunzi.
Yuko wapi?
Sema
Sema yuko wapi?
wewe, sema.
Wewe.
Sema.
Wapi?
Wewe.
Sema.
Wewe. Wewe kijana. Wewe bora tuambie tu. Maana hivi tutakutesa tutakuja tukuue. Tuambie tu mdogo wetu yuko wapi?
Huwezi kuongea au unakuwaje?
Taniua tu mimi sijui alipo.
Wewe sikia kwa wewe kitu kimoja. Sisi jeuri ndio tunazo, tutakuua kweli kweli.
Na sita kuua kweli.
Yaani sisi tutakuua kama unataka tueleze mtoto yuko wapi. Unajua ukisema mateso haya hayatakupata. Sisi hii ndio robo ya mateso.
Hii robo kwa finali anakuja matofali.
Sawa? Tutakuua. Mwambie tuna uchungu sisi na mtoto wetu, wakati wewe unamchukua katika mazingira ambayo yuko wapi?
Tuambie mdogo wetu yuko wapi? Hivi sisi tutakuua huyu.
Mimi sijui.
Hebu tueleze, sisi tumekuja kitaratibu.
Tuambie mdogo wetu yuko wapi?
Mimi sijui, mimi mtaniua ujue.
Unasemaje ujue wakati mtoto unakaa naye ndani?
Sogea huko, mdogo wetu yuko wapi? Mdogo yuko wapi? Hivi unajua utakuwa kweli ujue.
Hebu sema.
Sawa sawa. Oya.
Hii nywele.
Tuangalie kwanza, tuangalie usoni.
Tuangalie, yaani sio unaongea sisi unaongea. Sema mtoto yuko wapi? Tuambie.
Mdogo wetu yuko wapi? Oya. Kijana, tuambie.
Mimi sijui ujue, yani kaondoka.
Kaenda wapi? Kaenda wapi? Kaenda wapi?
Mimi nasema basi yani kaondoka, mimi sijui sasa kaenda wapi, zote tulizinguana asubuhi.
Ulizinguana naye asubuhi eh?
Kamwambia aondoke.
Na ukamwambia ondoke. Kwa maana wewe unajua si mdogo wetu alipo, si ndio? Hivi sisi tunakuua.
Tuambie mtoto yuko wapi? Sema mtoto, unajua sikia. Sisi tunaongea kiupole. Huyu mimi unajua nitampeleka kambini. Kambini mateso unakopata kule wewe.
Ndio.
Basi huyu utampeleka jeshini.
Na akaenda jeshini kule arudi.
Utampeleka jeshini. Sasa haiwezekani umchukue mtoto wa shule wewe uishi naye ndani. Unamaanisha nini?
Mtu hajamaliza shule, wewe unakaa naye ndani. Hivi una akili wewe?
Kwanza mamlaka hayo kakupa na. Tuambie mtoto uko.
Wewe tutakuua leo. Yaani leo tunakuua. Mjomba, huyu leo huyu asitoke hapa.
Eh? Unajua hii adhabu ni robo tu.
Finali tunampa matofali matano.
Eh?
Analala tunamwekea kifuani.
Eh.
Hapo mimi nakaa juu yake.
Sasa sema kwa sisi tunakuita kwa upole na kistaarabu, hatuna shaka.
Kwa ustaarabu tu. Yani kiunyonge, kiustaarabu, wewe tuambie.
Tuambie ili unusurike.
Hivi hivi tutaondoka sikio moja, wewe unaondoka nalo moja.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Tuambie mtoto yupo wapi.
Sawa, tuondoke na masikio.
Bwana mimi nasema poa.
Ah, sema. Yuko wapi? Yuko wapi mtoto?
Oya.
Sasa ng'ombe akaondoka asubuhi sasa.
Ujue
Okay, sikia sasa. Wewe unaishi na nani?
Kwa mimi naishi na demu wangu tu.
Unaishi na demu wako?
demu wako, mdogo wetu demu wako.
Wewe una demu wewe?
Wewe mdogo wako demu wako. Demu wako. We. Yaani ndio kwanza unazidi kutuvuruga yani mtoto.
Familia gani nakutambua kama unaishi na demu?
We. Tuambie.
Ongea!
Ongea sasa.
Mimi naishi naye tu mwenyewe tu.
Usitaki kututania sisi, wewe umempata wapi?
We sogea huko. Umempatia wapi?
Si ewo tuangalie sisi, nataka sisi Tuangalie, sio unaongea sisi alafu unani mtoto umemweka wapi?
Oya, ongea basi.
Mimi naishi naye tu mwenyewe tu.
Wewe ng'ombe kitu kimoja. Huyo mtoto unaishi naye ni tuambie kwamba ana umri gani?
Miaka 20 tu.
Eh? Ana miaka 20.
Ana miaka 20.
Ndio.
20.
Oh, sikiza, usitaki kutudanganya sisi wakati sisi mtoto wetu tunamjua. Mtoto sisi tunamjua. Oh, sema ana umri gani?
Sema ukweli.
Sasa miaka 20 kwanza kwa mimi siogopi.
Miaka 20? Oya, sema kweli.
Ina maana tayari na antena kashavunja.
Mwambie nasema
Kwa maana hiyo kashavunja ungo.
ndio.
Sasa ujue kazi hii jambo usikie. Mimi nakuja.
Nisubiri kwanza nikachukue ile ndala tu.
Huyu mtoto anakuwa na miaka 20. Sawa, miaka 20 sikia. Wewe kazi.
Sikiliza.
Mimi nakuja.
Mimi ngoja nifuatilie, tusubiri hapo hapo.
Mimi nakuja.
Subiri hapo.
Na miaka 20.
Ako. Akwe, subiri basi, sisi wajua wote tumetoka wote bwana, wewe mwenyewe.
Mjomba unanichanganya bwana.
Sasa ndio basi tukae hapa tudiscuss. Tudiscuss kwanza mambo yanaendaje kuhusu mtoto. Unafikiri yaliyotokea sasa hivi unafikiri kwaje?
So hivyo na mjomba wewe unataka ukitakiwa kama kibarua changu.
Kwa nini mjomba?
Fikiria mjomba, huyo tungemuua.
Yule tungemua.
Yaani wewe sasa hivi anasikia kamanda wangu Nasibu WCB, ile Konde Gang next level. Wanasikia kwamba nimefanya tukio mtaani. Wewe unafikiri mjomba mimi nitaishi na nitafukuzwa kazi na nitafungwa wewe kifungo kikubwa hata mafao yangu sitapata.
Wewe kufungwa uwezi kwa sababu ule kajitakia, na kwa nini atembee na mwanafunzi mdogo wetu?
Kaka, wewe na mwanafunzi, wewe mwanafunzi miaka 20 mjomba.
Sasa sisi kumbadabana kwetu katuambia bwana mimi nakaa na mwanafunzi. Sasa sisi tukajua mdogo wetu. Sasa baada kuna nini pale, kumbe sio yule. Yule ana miaka 18 mdogo wetu, yule kule ana miaka 20. Sasa unafikiri na kwa
Sasa mjomba nilipenda ule mtama ile taa. Sema wewe unakaa karibu kuvuta na shati atakuua.
pale aliponishika ile maji kidogo alinizidi kimo. Sasa baada ya kunizidi kimo, aliponishika tupo kama mzani.
Mjomba angekuua huyo.
Niliruka kichwa pale nikamkosa cha meno kapita hapa. Kwa sababu naye ule sijui alikuwa anapigana pigana.
So umeona ule mguu ni kanyaga wa shingo.
Tukaenda mpaka chini, si uliona?
Nikatoka nikachukua umeona ile gogo? Piga ni piga kabisa.
Mimi pale nilishika tofali pale nimempiga kwenye mgongo likadunda kama kitenesi likanikosa. Na una maji tu amekuja juu.
Na mjomba siku nyingine utakuja kukanywa maji huyo.
Kusema yule angekufa kwenye nani ya mikononi mwangu.
Mjomba bwana, mimi nahofia sana kazi yangu. Ndio kwa sababu pale tunafanya matukio yale. Mimi niko na uniform.
Najua. Lakini wewe mwanajeshi, wewe hapo ndo kila kitu. Mimi hapa mimi ndo chata hapa mtaani sasa. Labda nibano mimi ndo nitafanya wewe.
Bora sana.
Mimi hapa bwana. Mimi hata la kufanya hata sina. Yaani hapa kama vipi?
Mjomba, sikia. Acha kwanza tukapo.
Mimi mpaka sasa hivi hapa bado nimeroa hapa nakwambia natetemeka hapa. Ndio tukapumzike alafu baadaye tu discuss.
Hilo pia la msingi.
Hata tuwezi jua huyu labda kule tulimpiga piga vile labda utumbo umechanganyika na damu, damu imechanganyika na hata hiyo hiyo.
Hajafa.
Kufa ajabu, yule simuona hata kusimama yule basi
Maana mimi nilikuwa chini.
Kaka mmoja si niliondoka bwana. Mimi niliondoka. Nafikiri mtoto sisi tutampataje?
Yaani ukiniuliza sawa wewe unampataje unakuwa unanichanganya.
Sio kuchanganya. Tujifikirie sisi tunampataje, tusaidiane.
Huyo wewe akili zako sometimes yani ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe unajipeleka mbio.
Sasa hapa tumefika hapa, inabidi hapa tudiscuss mambo ya mtoto tutampataje hapa.
Sikia, wewe ni mpuuzi sana.
Unanisumbua mimi kule kule sio. Unajua sema jana uliniuzi wewe. Unajua umeniuzi.
Sasa nimekuuzi nini? Au kwa sababu zile nne mlizopigwa jana?
Sisi kufungwa nini na Kaizer Chiefs? Wewe inakuhusu nini?
Wale Kaizer Chiefs wanajua mpira, ule ni mpira tu. Si umeona ule mmoja yule kapigwa kanzu, kapigwa na kadi.
Unasikia?
Oya. Oya. Sasa mambo haya kupigana imekujaje sasa?
Sawa jamaa tupiga nne ujue.
Nne.
Azo nani.
Ngoja bwana.
We kazi. Kila siku nakwambia kitu kimoja. Hakikisha unajua ni wapi mtoto anaposoma. Sio una kazi ya kuamini tu majirani. Sasa mpaka saizi mtoto kakaa pale shule hakuna mtu yoyote wa kumleta nyumbani.
Kweli. Lakini mimi huyo hajaniambia anasoma wapi.
Huyu ndo akwambia shule anaposoma ni wapi?
Hivi wewe unajielewa kweli?
Huyu ndo akwambia anasoma wapi? Hilo ni jukumu lako wewe kama mzazi kutambua ni wapi mtoto anaposoma.
Huyu asubuhi akiamka, ngoja kwanza, asubuhi akiamka anaondoka tu ananyoosha huko.
Ngoja.
Mimi wewe uliniambia mimi unasoma wapi?
Wewe bwana huo kazi. Mtoto wewe kwa tunamtafuta ndugu.
Ndio huyu hapa huu.
Kwa huyu ana miaka 18.
Labda kayapata, kaipata huu ndimbo huu.
Sikia kushangaa, tulia.
Oya, oya, unajua tuvunjane, unajua mambo ya kijinga jinga unajua.
Tulia hivyo hivyo. Ngoja. Yaani wewe huyu ndio ana 18.
Oya. Unajua mimi michongo mimi si mind unajua kupigana pigana unajua.
Oya, samahani kidogo jamani.
Eh?
Mimi namwacha mtoto naondoka zangu maana naona nyinyi mna malumbano yenu.
Huyo kashafika.
Jomba mwanajeshi.
Ndio mimi, ndio mwanajeshi.
Oya.
Tulia hivyo hivyo. Ngoja nikuonyeshe kama ni mwanajeshi au.
Oh. Oh.
Tulia hivyo hivyo. Mpaka mtoto anashangaa ndio mwanajeshi. Yaani anashangaa ndio. Wewe yaani haki ya Mungu mtoto anakuwa na akili. Ila wewe kaka mtu ni taira.
Oya, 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 unajua tuzinguana unajua.
Mama kaa.
Unajua tutakuja tuzinguane kweli ujue. Oya.
Tulia hivyo.
Oya.
Tulia.
Oya.
Nini? Tulia hivyo hivyo kuna nini?
Ujue, nitakuzingua ujue.
So, kwa nini umenisumbua? Matoso river. Kuna lekeo umia.
Oya, oya, oya. Oya, unajua unanumiza ujue.
Wewe usinite kwanza oya.
Oh. Oh, oh, naomba nitetee. Nitetee huu, unajua yote mateso kwa sababu yako ujue. No. Ah. Oya. Ah. Oya, hebu sikiliza.
Mbavu kabisa.
Unasikia? Mimi mchongo mimi si mind. Oya, huu. Hebu nitetee.
Mama.
Nitetee, unajua napigwa kwa sababu yako ujue.
Njoo mama.
Oya. Hebu mwache kwanza, umeelewa kwanza. Utakuja kumzingua ujue wewe.
Nani kale?
Hebu mwache bwana.
Nani kale?
Mwache dogo wewe.
Hakutaki.
Njoo. Njoo.
Unajua mjomba chizi.
Njoo. Hebu mwache. Oya, wewe ujue hapo ndani yake mpaka kaja kukua wewe.
Sikia. Ah, okay. Nani kale?
Wewe unajua matunzo yake mpaka jinsi alivyofika.
Tulia bwana. Nani?
Oya, hebu mwache kwanza.
Mama.
Mwache kwanza.
Jamani.
Wewe unajua matunzo yake wewe.
Umenitesa sana.
Acha pombe, umemtesa kanitesa mimi hapa.
Hakutaki sasa, wewe unalazimisha.
Anakuja.
Wewe unalazimisha mtu akutaki.
Mimi ndo kaka mtu. Njoo, njoo, njoo mdogo wangu.
Sikia, ngoja ngoja.
Oya.
Wewe mimi acha niende.
Njoo.
Begi langu nakuja kuchukua, wewe ngoja nikashtue.
Njoo. Wewe nenda zako huko. Nakuja hapa. Oh. Oh mwanangu, mdogo wangu. Vipi? Sasa nawe si uniambie mimi napigwa kwa sababu yako, si uniambie shule unaosoma.
Kaka, mimi sijapotea.
Sasa kwa nini mimi nataka nipigwe kwa sababu yako usimwambie ule mlevi? Ah, wewe ungeniambia bwana shule ile inaitwa shule ile.